Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mkataba wa trilioni 6. Lakini serikali hiyo hiyo iliwahi kusema vile vile kwamba mradi mzima wa Stiegler's utagharimu shilingi trilioni 10. Lakini wachambuzi mbalimbali, ukianzia wachambuzi wa serikali yenyewe ikiwemo Wizara ya Nishati na Madini, wakati huo ikiwa Wizara ya Nishati na Madini mwaka 2016 ilifanya uchambuzi kuhusu gharama za ujenzi wa mradi wa Stiegler's kutoka uchambuzi wa kutoka mwaka 2012 mpaka mwaka 2016. Uchambuzi wake ulionyesha kwamba kwanza mradi wa Stiegler's ungetumia miaka 9 awamu ya kwanza na miaka 3 mingine kwa awamu ya pili ya ujenzi. Kwa jumla mradi wa Stiegler's ungetumia muda wa miaka 12 kujengwa kwa tathmini ya wizara yenyewe ya nishati wakati huo ikiwa Wizara ya Nishati na Madini mwaka 2016 na tathmini ya wataalamu kuanzia mwaka 2012. Sasa kama hata tukichukua tu kiwango ambacho kimesemwa bungeni kwamba mkataba umesainiwa trilioni 6. Kwa kawaida miradi mikubwa huwa inakuwa na cost, kuna kitu kinaitwa cost overruns, ongezeko la gharama kadiri muda mradi unavyozidi kwenda. Kwa hiyo kama serikali imesema imesaini mkataba wa ujenzi wa miezi 36 ambao ni miaka 3, nikitumia kigezo cha uchambuzi wa nyuma wa wizara hiyo hiyo kwamba mradi utatumia miaka 9 hadi miaka 12, ukiingiza factor ya cost overrun, kuongezeka kwa gharama kutokana na muda, alafu ukapiga mahesabu sasa, badala ya miezi 36 ukachukua hiyo miaka 12 ambayo ni miezi 144, ukafanya kwa ongezeko la asilimia 30 kwa kila mwaka. Kwa uchambuzi huo, gharama za mradi wa Stiegler's kama mradi utakuwa utatekelezwa kwa miaka 12 au miaka 9 kama ambavyo ilisemwa awali na serikali na sio miaka 36 ambayo serikali inasema sasa, gharama za mradi wa Stiegler's zingekwenda mpaka trilioni 22.95. Trilioni 22.95. Sasa ni vizuri mkataba ukaletwa bungeni ili tukaonyeshwa katika mkataba uliosainiwa ni miujiza gani iliyowekwa sasa hivi kwenye mkataba ambayo inafanya mradi ambao serikali awali ilisema ungetekelezwa kwa miaka 10, miaka 9 awamu ya kwanza, miaka 3 awamu ya pili, jumla miaka 12. Mradi wa miaka 12 ni miujiza gani ambao imepangwa kufanywa na serikali ya Magufuli ili mradi huo ukamilike katika kipindi cha miaka 3 kama serikali inavyosema sasa. Sasa hii siri ya hili jambo itajulikana sio kwa kusikiliza maneno ya mawaziri, itajulikana kwa bunge kuona mkataba wa ujenzi wa mradi wa Stiegler's na kuupitia kipengele kwa kipengele, kifungu kwa kifungu. Miaka ya nyuma, wakati nikiwa waziri wa kivuli wa nishati na madini, tulikuwa tunataka sana mikataba iingie bungeni. Serikali inagoma, inasema hakuna sheria inayoruhusu mikataba kuletwa bungeni. Sasa wametunga wenyewe sheria yenye kuruhusu mikataba mikubwa inayohusu rasilimali za nchi. Mkataba wa Stiegler's unahusu sio tu rasilimali ya nchi ya uzalishaji wa umeme, unahusu vile vile kuharibiwa kwa rasilimali ya nchi kwa maana ya mbuga ya wanyama ya Stiegler's kipande chake kinahusu vile vile uvunaji mkubwa wa magogo ambao nitauzungumza kidogo baadaye. Kokote huku kunahusiana na rasilimali za nchi kwa maana tatu za rasilimali za nchi. Kwa tafsiri hii, huu ni mkataba unaostahili kuletwa bungeni kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Sasa kwa kuwa utata umeshajitokeza, mkataba huu uletwe bungeni. Lakini jambo lingine muhimu sana juu ya mradi wa Stiegler's ni serikali kusema jiwe la msingi inawekwa mwezi Julai mwaka 2019. Bunge hili ni bunge la bajeti. Na kwa sababu ni bunge la bajeti, tunapitia utekelezaji wa bajeti iliyopita ambayo ni bajeti ya mwaka wa fedha 2019 2020. Alafu vile vile tunaangalia bajeti mpya ya mwaka 2019 2020. Watanzania wakiingizwa mkenge kuifikiria bajeti mpya peke yake inayokuja ya 2019 2020, Wataipigia makofi serikali kwamba sasa mradi wa Stiegler's unazinduliwa kujengwa mwezi Julai mwaka 2019. Lakini wanahabari wa uchambuzi, rudini nyuma, angalieni hotuba ya waziri wakati wa kuwasilishwa kwa bajeti ya mwaka 2019, 2018, 2019, yaani hotuba ya waziri ya mwaka jana iliahidi, hotuba ya serikali iliahidi kwamba uzinduzi wa mradi wa Stiegler's ungefanyika mwezi Julai mwaka 2018. Mwezi Julai mwaka 2018. Na serikali wakati huo ikasema imeweka kwenye bajeti shilingi bilioni 700, bilioni 700 kuwezesha mkandarasi kulipwa asilimia 15 ya mradi mzima, ili sasa kazi iweze kuanza, jiwe la msingi lianze, ujenzi uweze kuanza mwezi Julai mwaka 2018. Hivyo kama waziri kivuli wa nishati, waitaka serikali itoe maelezo itakapokutana na waandishi wa habari, ieleze ni nini kimeifanya serikali ishindwe kutekeleza huu mradi kwa mwaka mzima tofauti na ilivyoahidi. Ni nini kimeifanya serikali ishindwe kutekeleza huu mradi? Sisi tunafahamu kwamba serikali imeshindwa kutekeleza huu mradi kwa wakati kwa sababu ilitarajia kuwa ingepata fedha kutoka ama kwa washirika wa maendeleo au ingekopa mikopo ya kibenki kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Lakini vyanzo vyote hivi viwili, ama kupata fedha kutoka kwa wahisani, washirika wa wabia wa maendeleo, au kukopa kibenki, vyanzo vyote hivi viwili serikali iligonga mwamba. Na serikali iligonga mwamba kwa sababu jamii ya kimataifa kwa sehemu kubwa inaishangaa serikali ya Tanzania ni vipi ikaharakishe. Inashangaa kwa sababu mbili. Kwanza, ni vipi serikali iharakishe kukata miti kwenye eneo kubwa la ujenzi, kuharibu sehemu ya mazalia ya wanyama na malisho ya wanyama kwenye ecosystem ya Selous ambayo ni urithi wa ulimwengu. Kwa kila walipokuwa wakienda, wamejaribu kugonga milango ya Jumuiya ya Ulaya, nchi baadhi ya Jumuiya ya Ulaya, wamejaribu kugonga milango nchi mbalimbali, wamejaribu kila mahali, wanaambiwa kwa hili la uharibifu wa urithi wa ulimwengu, pamoja na kuwa nchi ni yenu, nyinyi kama nchi mtaamua kwa sababu nchi ni yenu, lakini sisi fedha zetu haziwezi kutumika kwa ajili hii. Kwa sasa serikali imeamua sasa baada ya mwaka mzima wa kukwama, serikali imekuja na maelezo kwamba haihitaji fedha za nje kwa ajili ya kujenga huu mradi, itatumia fedha zake za ndani. Sasa mradi huu hata tukichukua kiwango cha chini cha takwimu ya serikali cha trilioni 6, ili serikali itoe pesa za ndani trilioni 6 kujenga mradi mmoja. Wakati huo kuna mradi mwingine wa Standard Gauge Railway nao unaendelea wa trilioni nyingi, kuna mradi wa ununuzi wa ndege unaoendelea na hapo kuna trilioni kadhaa zinatumika ili serikali iweze kutekeleza huu mradi. Manake serikali itabidi iwatoe kafara wa Tanzania, ipunguze kiwango cha fedha kwenye miradi mingine ya maendeleo, ipunguze fedha kwenye miradi ya maji, ipunguze fedha kwenye miradi ya elimu, ipunguze fedha kwenye miradi ya afya, ipunguze fedha kwenye miradi mingine inayogusa wananchi wa kawaida, maendeleo ya watu, sio maendeleo ya vitu. Ielekeze kwenye hicho kitu kimoja kinachojengwa kinachoitwa Stiegler's. Sasa kama waziri kivuli wa nishati na wa nishati, hata kabla nikiwa waziri kivuli wa nishati na madini, mimi ni mmoja wa watu ambao rekodi za bunge zikirejewa zinaonyesha nilizungumzia mradi wa Stiegler's. Lakini mara zote tulisema huko nyuma kwamba Stiegler's Gorge ni mradi wa mbele, yani lazima umalize vyanzo vingine. Hata kama tukitumia hoja ya serikali kwamba eti miradi ya maji gharama yake ni ndogo, shilingi 36 kwa unit kuzalisha umeme kwa maji ukilinganisha na kuzalisha umeme kwa gesi ambayo ni shilingi 147 au mafuta ambayo ni shilingi 526. Serikali inasahau na inaacha kusema ukweli kwamba mpango kabambe wa umeme, Power System Master Plan, Iliainisha miradi ya maji kimkakati na tulikuwa na uwezo wa kuzipata hizo megawati 200 na 2001 hata kama tungeamua kuzalisha kwa maji kwa vyanzo vingine. Tungechukua Ruji, tungechukua Mnyera, tungechukua vyanzo mbalimbali, tungevichanganya pamoja bila kuharibu mazingira, tungezalisha megawati 2100 kwa maji. Lakini serikali ikaacha hayo kabisa. Lakini serikali inaposema uzalishaji wa umeme kwa Stiegler's ni shilingi 36 kwa unit, inasahau hivi ni hasara kiasi gani kama taifa tutaipata kwa kuharibu Selous na kupunguza kiwango cha utalii na mapato yanayotokana na utalii. Sasa kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa opportunity cost. Yaani gharama za fursa. Ukichukua fursa hii unaingia gharama za fursa, unapoteza gharama nyingine au unaingia gharama nyingine. Katika mazingira kama hayo, ukifactor into hasara ya kiuchumi utakayoipata kwa uharibifu wa Selous, kimsingi gharama ya umeme wa Stiegler's ni kubwa kuliko hizo unit 36 ambazo zinazungumzwa na serikali. Kwa hiyo serikali iseme ukweli. Na ili serikali iweze kusema ukweli, naitaka serikali ifanye jambo la pili. Maana jambo la kwanza nilisema mkataba wa ujenzi wa Stiegler's uwasilishwe bungeni. Jambo la pili, serikali inasema tathmini ya kimazingira ilifanyika, yani ya kuangalia athari za mazingira, na serikali ikapima faida na hasara ndio ikaamua kuchukua huu mradi, na kwamba wakafanya upembuzi yakinifu na kwamba kila kitu kiko vizuri. Sasa serikali hii inayodanganya kuhusu kiwango cha fedha ambacho amepewa mkandarasi mpaka hivi sasa haiwezi kuaminika ikisema kwa mdomo kwamba tathmini ya mazingira ilifanyika na upembuzi ulifanyika na kila kitu kiko sawa sawa. Katika mazingira haya, kama jambo la pili, ninaitaka serikali pamoja na mkataba wa ujenzi ilete bungeni hiyo ripoti ya tathmini ya kimazingira inayosemekana imefanyika. Sio watumia ripoti ya yule profesa wa miaka ya nyuma sana wa chuo kimojawapo, sitaki kumtaja jina, ambaye tathmini ripoti zilizofuata baada ya hapo zote zilipingana naye. Walete tathmini ya kimazingira ya sasa iliyofanywa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.